Voice TV inakuletea.
Kitabu cha Kutoka ni kitabu cha pili cha Biblia na kinaendeleza simulizi kutoka mahali ilipofikia katika kitabu cha awali cha Mwanzo, kilichofikia tamati na Yakobo, mjukuu wa Abrahamu, akiongoza familia yake kubwa ya watu 70 kwenda Misri. Sasa Yusufu, mwana wa 11 wa Yakobo, alikuwa ameinuliwa kuwa wa pili katika mamlaka juu ya Misri, na alikuwa ameokoa familia yake yote katika kipindi cha njaa. Kwa hivyo Farao, mfalme wa Misri, aliikaribisha familia hiyo kuja kuishi katika nchi ya Misri kama mahali salama. Hatimaye Yakobo anafia nchini Misri na Yusufu na kaka zake wote pia wanakufa. Takribani miaka 400 inapita na simulizi ya Kutoka inaanza. Sasa jina Kutoka linazungumzia tukio linalotokea katika nusu ya kwanza ya kitabu hiki, kutoka kwa Israeli nchini Misri. Lakini kitabu hiki kina nusu ya pili inayotendeka chini ya mlima Sinai. Katika video hii tutazingatia tu nusu ya kwanza, ambapo karne nyingi zimepita na Waisraeli walizaana na kuongezeka na wakaijaza nchi. Kauli hii inalenga kimakusudi kufungamana na baraka ambayo Mungu aliwapa wanadamu wote katika bustani ya Edeni, na inatukumbusha simulizi kuu ya Biblia hadi kufikia hapa. Wanadamu walipoteza baraka ya Mungu kupitia dhambi na uasi, na hivyo Mungu alichagua familia ya Abrahamu kama njia ambayo kwayo atarejesha baraka zake kwa ulimwengu wote. Lakini Farao mpya haoni Israeli kama baraka. Tena anafikiria kundi hilo la wahamiaji wa Israeli linalozidi kukua ni tishio kwa mamlaka yake. Na hivyo kama ilivyokuwa katika kitabu cha Mwanzo, wanadamu wanaasi dhidi ya baraka za Mungu. Kwa hivyo hapa Farao anajaribu kuangamiza chanzo cha baraka za Mungu, wa Israeli. Anawatumikisha kikatili katika kazi za kulazimishwa na kisha anaamuru wavulana wote wa Israeli wazamishwe ndani ya mto Naili. Farao ndiye mtu muovu zaidi katika Biblia hadi kufikia hapa. Ufalme wake ni mfano mkuu wa uasi wa wanadamu dhidi ya Mungu. Farao amefafanua upya maana ya mema na mabaya kulingana na maslahi yake mwenyewe, kiasi kwamba hata mauaji ya watoto wasio na hatia ni jambo jema kwake. Na kwa hivyo Misri limekuwa taifa baya zaidi kuliko Babeli iliyotajwa katika kitabu cha Mwanzo. Israeli inalia ikiomba msaada wa kukombolewa dhidi ya Babeli hii mpya, na Mungu anajibu. Kwanza Mungu anaukabili uovu wa Farao wakati mama wa Kiisraeli anamtupa mwanawe kwenye mto Naili, lakini akiwa ndani ya kikapu, kwa hivyo anaelea salama hadi anafika mikononi mwa familia ya Farao mwenyewe. Anapewa jina Musa na anakuwa na hatimaye anakuwa mtu ambaye Mungu atamtumia kuushinda uovu wa Farao. Katika simulizi maarufu ya kichaka kinachowaka moto, Mungu anamtokea Musa na anamtuma aende kwa Farao na amwamuru awaache Waisraeli waondoke. Na Mungu anasema anajua Farao atagoma na kwa hivyo ataleta hukumu yake juu ya Misri kwa njia ya mapigo. Kisha Mungu anasema kwamba ataufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Na hivyo tunaingia katika sehemu kuu inayofuata ya simulizi, makabiliano kati ya Mungu na Farao. Sasa inamaanisha nini Mungu anaposema ataufanya moyo wa Farao uwe mgumu? Ni muhimu sana kusoma sehemu hii ya simulizi kwa umakini sana na kwa kuzingatia mfuatano wa matukio. Katika mkutano wa kwanza kati ya Musa na Farao, tunaambiwa tu kwamba moyo wa Farao ukawa mgumu. Hakuna kidokezo chochote kwamba Mungu ndiye aliyeufanya moyo wake uwe mgumu. Kwa hivyo Mungu anajibu kwa kutuma seti ya kwanza ya mapigo matano, kila moja likimkabili Farao na mojawapo ya miungu wake wa Misri. Na kila wakati Musa anampa Farao nafasi ya kujinyenyekeza na kuwaacha Waisraeli waondoke. Lakini baada ya kila pigo tunaambiwa kwamba Farao aliufanya moyo wake uwe mgumu, au kwamba moyo wake ukawa mgumu. Anafanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Na hivyo hatimaye ni wakati wa seti ya pili ya mapigo matano ndipo tunaanza kusikia jinsi Mungu alivyoufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Hoja ya simulizi hii inaonekana kuwa hii: ingawa Mungu alijua kwamba Farao atapinga mapenzi yake, bado Mungu alimpa nafasi nyingi za kufanya kile kilicho sahihi. Lakini hatimaye uovu wa Farao unafikia kiwango kisichoweza kuvumiliwa. Hata washauri wake wenyewe wanafikiria kwamba ameshikwa na wazimu, na ni wakati huo ndipo Mungu anapochukua usukani na anatumia uovu wa Farao kutekeleza makusudio yake ya ukombozi. Mungu anamruhusu Farao akimbilia angamizo lake mwenyewe wakati anawaokoa watu wake, na hilo ndilo tukio linalofuata. Pigo la mwisho linatekelezwa usiku wa Pasaka, na Mungu anageuza mambo dhidi ya Farao. Kama vile Farao alivyowaua wana wa Israeli, vivyo hivyo ndivyo Mungu atakavyowaua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa pigo la mwisho. Lakini tofauti na Farao, Mungu anatoa njia ya kuepuka mauaji hayo kupitia damu ya mwanakondoo. Na hapa simulizi inasimama na tunaelezewa kwa undani kuhusu ibada ya Waisraeli ya Pasaka walioiadhimisha kila mwaka. Usiku kabla ya kuondoka Misri, walimtoa dhabihu na kupaka damu yake kwenye fremu ya mlango wa nyumba. Nyumba zilizofunikwa na damu ya mwanakondoo zilipitwa, na mwana mzaliwa wa kwanza wa nyumba hiyo alinusurika. Na kwa hivyo kila mwaka tangu siku hiyo, Waisraeli wamekuwa wakifanya igizo la usiku huo kukumbuka na kusherehekea haki ya Mungu na rehema yake. Lakini Farao, kwa sababu ya kiburi chake na uasi wake, Anampoteza mwanawe na hatimaye analazimika kuwaacha Waisraeli waondoke. Na hivyo watumwa wa Israeli wanafanikiwa kutoka Misri, lakini mara tu wanapoondoka, Farao anabadilisha mawazo yake. Anakusanya jeshi lake na anawafuata Waisraeli hao kwa makabiliano ya mwisho. Waisraeli wanapovuka maji ya bahari salama, Farao anakimbilia angamizo lake mwenyewe. Simulizi ya Kutoka inafikia tamati na wimbo wa